Fahamu kumekuwa na mradi huu wa REA kwa muda mrefu sasa, na tunaenda kwenye hatua inayofuatia sasa. Baada ya kufikisha katika karibu vijiji vyote, tunaenda kwenye vitongoji sasa. Nchi yetu ina vitongoji takriban 64,000 ambavyo vimefikiwa na umeme ni vitongoji takriban 27,000 na vitongoji takriban 37,000 bado havijafikiwa na umeme. Kazi yetu sisi katika miaka 4 ijayo chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunamaliza vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme kwa haraka zaidi na kwa namna tofauti na kwa namna kubwa zaidi. Na katika kufanya kazi hiyo kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya vifaa vya umeme ikiwemo nyaya. Katika maeneo ambayo umeme haujafika kwa wananchi, ili ufike zinatakiwa kilomita 122,000 za nyaya za umeme mdogo. Nyaya za umeme wa kati zinatakiwa kilomita 110,000 hivi. Kwa ukijumlisha zinatakiwa karibu nyaya kilomita 300,000 na kama 40,000 hivi. Kilomita 340,000 za umeme za nyaya kufikisha umeme katika vitongoji vyote 37,000 ambavyo havija. Nzuri hapa, lakini bado tunahitaji uzalishaji mkubwa zaidi. Tumefarijika kwamba wenzetu wa Africab wamesema wana mpango wa kupanua kiwanda hiki. Kwa hiyo tunawahimiza kwamba kazi hiyo ifanyike haraka zaidi, na tunawakaribisha wengine ambao wana mpango wa kuwekeza katika eneo hili. Kuna hapa kuna mita pia ambayo imekuwa ni changamoto upatikanaji wake na ubora wake pia. Mtagundua kuna watu wengi, nadhani nyinyi mnaishi katika jamii, wanaomba, wanajaza fomu lakini wanachelewa kuunganishiwa kwa sababu hamna mita, hamna waya, hamna nguzo. Kwa hiyo dhamira yetu ni kwamba hizi kero ndogo ndogo za watu kuunganishiwa umeme basi ziondoke kwa wenye viwanda kama hivi.